Hivi umeshawahi kufikia hatua nzuri maishani, maisha yako yako safi level ambayo kila kitu kiko vizuri, halafu ghafla ukashtukia mambo yanabadilika? Yaani kama ni kazi mambo yanaanza kuvurugana, kama ni mahusiano yanaanza kuvurugika, kama ni uchumi unaanza kuporomoka, kama ni kila kitu kinaanza kuchange, kila kitu kinaanza kuchange. Sasa kitu cha kujiuliza kwamba unapojikuta katika hali kama hiyo, nini unafanya au ni hatua gani unaichukua? Ndiyo, mabadiliko ni jambo ambalo ni inevitable au haliepukiki kwenye maisha. Inapotokea hali hiyo, unafanya nini? Sasa hii ni Who Moved My Cheese, nani amehamisha jibini yangu? Kwenye kitabu hiki cheese inasimama badala ya kile au inawakilisha kile kitu ambacho unakitamani kwenye maisha yako. Inaweza kuwa ni kazi nzuri, inaweza kuwa ni mafanikio, inaweza kuwa ni mahusiano au ndoa, inaweza kuwa ni fursa yoyote ambayo unaitamani kwenye maisha yako. Chochote ambacho unakitamani kwenye maisha yako au ndoto yako kinawakilishwa na cheese kwenye kitabu hiki. Sasa Who Moved My Cheese maanake ni nani amehamisha au ameiba ile riziki yangu au ile vision yangu au kile kitu, au nani amepokonya kile kitu ambacho nakitamani sana kwa maisha yangu. Ndio maana ya hiki kitabu. Sasa hiki kitabu ni kitabu cha story. In fact kuna wahusika wanne. Kuna panya wawili na wavulana wawili. Panya wawili na wavulana wawili. Sasa hawa watu wanne, hawa panya wawili pamoja na hawa vijana wawili walikuwa wanatafuta cheese kwenye maze, inaitwa maze. Sasa maze maana yake ni niweke mchoro hapa. Ni kama dude fulani hivi limejengwa lina makona makona mengi, yaani kama lina vyumba vyumba vingi. Kwa hiyo kitu kinaweza kikafichwa kwenye engo fulani, kwa hiyo ikabidi upite kukitafuta. Yaani ni kama sijui ni banda au sijui kitu gani kinaitwa maze. Kwa hiyo unakuwa unapita kitu kwenye makona makona au vyumba vyumba au makorido, kwa hiyo unapita huko unatafuta kitu kama kimefichwa. Sasa hawa panya wawili na vijana wawili walikuwa kwenye hii maze. Sasa wakapata cheese ya kutosha kwenye engo, wakaanza kufurahia, wakaanza kula, wakaanza kuenjoy. Sawa. So kuna moment ambapo ile cheese ikadisappear, ikapotea, ikatoweka. Sasa baada ya kutoweka, wale panya wakaendelea kutafuta, wakaanza kupita sehemu nyingine kwenda kutafuta cheese nyingine. Sasa wale wavulana wawili wako pale wameduaa, wakaanza kujiuliza nini kimetokea, nini kimetokea, nani ameondoa cheese, nani ameondoa cheese, nani ameondoa cheese, ameondoa cheese. Panya wenyewe wameshachukua hatua, walishafanya, walishaondoka, waendelea kutafuta tena haraka haraka. Wale vijana wanafanya wako pale wanashangaa, wanalaumu, wanalalamika, nini nini. Sasa ina implication gani? Kwamba cheese manake ilikuwa ni fate au ni turufu ambao walikuwa nayo, sasa imepotea. Sasa baada ya kupoteza kitu ambacho walikuwa wamekishikilia, wamechukua procedure gani? Sasa baadaye wale panya wanaendelea kutafuta, wanaendelea kutafuta, wanaendelea kutafuta, wakakutana na cheese nyingine kwenye kona nyingine au kwenye chemba nyingine. Walivyoipata wakaendelea kula, wakaenda kufurahia. Wale vijana bado wanafanya, wamekaa pale wanalalamika, wanalaumiana, muda ulishaenda kitambo. Sasa moja akasema sawa, sasa cheese imeshapotea, tunafanyaje? Hebu ngoja na mimi nikaendelea kutafuta, labda naweza ikabahatika. Waka hesitate kidogo, lakini wakachukua hatua, akaenda kutafuta. Mmoja akabahatika, mvulana akaenda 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 hivyo, akaja kumshona mwenzake hivyo. Hatimaye wakafanya, wakakutana na cheese nyingine ambayo ilikuwa ni nyingi zaidi kuliko ile ya mwanzo ambayo ilikuwa. Sasa kiufupi, moral ya hii story ni nini? Kwamba hii story ina maana gani?
In fact na masomo kadhaa, na hayo moja la kwanza kabisa ni kila mmoja afahamu kwamba changes are inevitable, kwamba mabadiliko yakwepeki, mabadiliko yapo, lazima yatatokea. Kwa hali ambayo unayo sasa hivi au kitu ulichonacho sasa hivi inaweza ikatokea kikapotea. Sasa iwe ni maisha, iwe biashara, iwe ni chochote, iwe ni kazi, chochote, mambo yanaweza kubadilika abruptly. Sasa procedure ambayo utaichukua baada ya hayo mabadiliko ili uweze kucope na hiyo situation ni la muhimu sana. Kwa lakini keep in mind kwamba changes are inevitable, lakini adapt quickly. Umeona, adapt quickly. The faster you accept, the faster you succeed. Kwa hiyo matukio, mabadiliko yakishatokea, jaribu kuyakopi haraka, ya adapt. Umeona, unapokuwa faster pale kubadilika, ndivyo ambavyo unafanya, ndivyo unavyofanikiwa kuya hold. Lakini mambo yakitokea, yakiharibika au yakibadilika, unaanza kukaa unalia, uchukue hatua yote, unalaumu, unasema hivi na vile, no, don't help. Lakini lesson ya tatu, baada ya kuwa umesha adapt mabadiliko hayo, don't stay in your comfort zone. Umeona, take procedure, okay? Lakini fear your biggest enemy. Unajua kila mmoja anakuwa na hatua nzuri anaiwaza, lakini anaogopa kuchukua hatua. Kwa unavyo hesitate kuchukua hatua ndivyo unavyojifelisha wewe mwenyewe. Huenda ungechukua hatua mapema, ndivyo mafanikio yako yangefanya yangeweza kuwahi zaidi, lakini ile unaogopa kuchukua hatua, fear, uoga wako ndio maskini wako. Hiyo iko sawa kabisa, 100% bila kificho. Lakini move with the cheese, always be ready to learn, grow and try new things. Always be ready to learn, to grow and try new things. Hiyo ni mora ambayo nimenote hapo. Kwa hiyo unapokuwa umeshachukua procedure ya kuchukua hatua, endelea na momentum hiyo hiyo mpaka uweze kufikia achievement yako na mafanikio yako. Thank you for listening at me. Subscribe. Let us continue to be together in the upcoming features in iFex Library. Asante sana. Thank you for being with me. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibu katika tricks nyinginezo. Kila wiki na upgrade video kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwenye vitabu. Kwa subscribe ili uweze kuwa updated katika kila hatua kila wiki.